Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Amma baada kumshukuru Mwenyezi Mungu na kukitakia rehma na amani kipenzi chake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, leo nimeamua kukuleteni miongoni mwa vitu waliokuwa wanafanya wazee wa zamani. Maana katika ulimwengu kuna watu walikuwa wanafanya vitu vya ajabu sana, hususan katika masala mazima ya tiba. Tiba zamani wazee walikuwa wakifanya tiba, wanafanya tiba ya hatari na tiba yenye ukubwa sana. Kwa sababu kwanza walikuwa na imani. Imani, utapokuja kuwa na imani katika akili, basi utakuwa na uwezo mkubwa wa kufanya kila jambo katika maisha yako ya kila siku. Leo nimeamua kuja kukuelekezeni tarasimu gani la ajabu sana katika tiba. Wazee walikuwa wanatumia hayo ili kufanya mambo yao kwa uhakika na yenye maana. Sasa leo nimeamua kukuleteni somo linaloitwa uchawi wa biashara. Tutakuja kuangalia kwa nini ni uchawi wa biashara. Lakini kabla sijaingia katika somo maalum ili likuleteni likupelekeni yale ambayo nyinyi mnapenda katika huu ulimwengu, kwanza kabisa nataka nikuelekezeni kuhusu imani. Nini maana ya imani? Na kwa nini wazee walikuwa wanafanikiwa sana kuliko hata sisi zama hizi? Wazee kwanza waligawanyika katika tiba pati mbili au sampuli mbili. Kuna wazee walikuwa wanatumia tiba ya miti na wengine walikuwa wanatumia tiba ya matalasimu. Sasa hawa wazee walikuwa kila wanachokifanya katika tiba kinatiki, kwa sababu kwanza wana imani. Imani ni kile kitu ambacho mtu anafanya mwenyewe kabla yoyote kumwaminisha. Yaani jitahidi kabla hujafanya lolote katika ulimwengu wa tiba, uamini mwenyewe. Sasa ikitokea unaamini mwenyewe kabla yoyote unaja kuaminisha, utakuwa na uwezo mkubwa sana katika kufanya tiba, kwa sababu tiba inaendana sana na imani. Imani na tiba ni watu wawili mapacha, au ni vitu viwili mapacha. Sasa baada ya hapo mimi nitakuja kukupelekeni moja kwa moja katika tarasimu la hatari sana la biashara. Tarasimu hili nimelipa jina uchawi wa biashara kwa sababu ni tarasimu ambalo nimelitumia muda mwingi na lina majibu ya hatari sana endapo ukifuata masharti na namna gani utafanya. Tarasimu hili ni tarasimu la Jumatatu kama mnavyoliona, ili tarasimu la Jumatatu, na tarasimu hili lina ufanisi mkubwa sana katika kufanya kazi katika biashara. Lakini kabla sijaingia kuelekeza tarasimu hili vizuri, nitaanza kukwambieni tarasimu hili kwanza ni la Jumatatu, lakini matumizi ya tarasimu hili linatumika katika mvuto wa sampuli 4 au 3. Sampuli ya kwanza, mvuto wa biashara, imma dukani au nyumba. Hasa yule ambaye atakuuza nyumba anatumia pia tarasimu hili, yule ambaye anauza kiwanja anatumia tarasimu hili, lakini pia hata yule ambaye ana dukani, sababu dukani kuna wateja hafifu, anataka afanye wateja wawe wengi sana kwa rehema zake Allah, tutapita pia kwa njia ya tarasimu hili. Nitakuelekezeni namna gani tarasimu hili lina nguvu ya kufanya kila jambo ambalo wewe utaliendea, lakini kwanza ushike kitu kinachoitwa imani. Asikuaminishe mtu, amini mwenyewe, kisha fanya hiki kitu, kina majibu makubwa sana katika ulimwengu wa tiba. Kwanza kabisa, miongoni mwa matumizi ya tarasimu hili au namna ya kuliandaa, utaliandaa kwa kutumia maji ya mawaridi. Kuna watu labda watakuwa wajui maji ya mawaridi, basi mimi nitawaambia au nitaonesha kuwa haya ndo maji ya mawaridi ambayo yataingia katika mchanganyiko wa kuliandaa tarasimu lako. Lakini kitu cha pili cha kukiandaa ni miski ya maji. Kama kuna wale ambao wasiojua miski ya maji, basi hii ndio miski ya maji, ila wengine wanaita miski ya mafuta. Sawa. Baada ya kupata miski ya maji na maji ya mawaridi, utatafuta na zafarani nyekundu. Sawa. Huo mchanganyiko wa miski, mawaridi na pamoja na zafarani nyekundu ndio utakaotumia kuandika talasimu lako hili la Jumatatu. Kwa hiyo huo wino wa aina tatu ndio utatumika kuandika talasimu lako hili la ajabu sana katika biashara na la ajabu sana katika mvuto wa kila design. Sasa tuingie namna gani tutalisomea au namna gani tutalitumia talasimu hili. Kwanza ni la Jumatatu nimesema, lakini muda wake kuliandaa ni mushtara. Miongoni mwetu watakuwa waelewi nini maana ya mushtara. Kama nitakuja kuielezea na kuidadavua mushtara, mimi nitasema mushtara ni ule muda wa kuuza na kununua. Katika kuuza na kununua sasa tutaangalia mushtara ni ile muda ambao wa kuuza na kununua, lakini pia ni muda wa mapenzi. Kama mtu ana matarasimu ya mapenzi anataka kumpata mpenzi kwa njia ya tarasimu au miti, ni pia ni muda huo. Lakini kwa vile somo letu linahusiana na Jumatatu, sisi tutaangalia ili tarasimu letu la Jumatatu, lakini ni mushtara. Tunatafuta mushtara. Jumatatu anakuwa saa ngapi? Tunakuja kukuta kwamba saa 3 kamili asubuhi ni mushtara. Sasa ndo muda ambao wewe utaliandika tarasimu lako hili Saa 3 kamili asubuhi. Baada ya kumaliza kuandika, utaangalia, je, naweza kuliandika na kulisomea? Kama hauwezi kuliandika na kulisomea, inatakiwa ufanye hivi. Tuangalie tena, Mushtara anakuja saa ngapi, saa ngapi siku ya Jumatatu? Mushtara baada ya kutoka saa 3 kamili asubuhi, Mushtara atakuja tena saa 10 alasiri jioni. Sasa baada ya hapo taangalia. Hili ndio talasimu letu ambalo sisi limetuleta na limekuja kutufanya tuelekeze, kwa sababu ni talasimu la ajabu sana sana katika ulimwengu wa tiba. Sawa? Hiyo saa 10 baada ya kumaliza kuliandika ile saa 3 asubuhi, saa 10 sasa ni muda ambao wewe utalisomea. Na dua gani utalisomea talasimu lako? Utalisomea miongoni mwa aya 27 katika sura ya 22. Yani maana kwamba hiyo aya itaanza inasema, waadhini fi nnasi bilhaji, na watangazie watu kwenda hija, mpaka mwisho wa aya. Je, tunalisomea sampuli gani na tunafanya sampuli gani? Kwanza kabisa anatakiwa ashike mtoto mdogo, lakini chunga katika mtoto ambaye wewe utampa ashike talasimu hii, awe yule mtoto ambaye hata ukimwambia baligh ataona ajabu sana, kwa sababu hajui hata maana halisi ya baligh. Kwa hiyo tunakuja kupata kwamba ni mtoto ambaye hajui na wala hajapevuka kujua yale ambayo yatakomfanyisha apate dhambi. Sawa? Kwa hiyo atakamata talasimu lako sampuli hili. Baada ya kukamata sampuli hili, wewe utasoma aya ya surati Haji inayosema waadhini fi nnasi bilhaji, na watangazie watu kwenda hija. Kwa hiyo mtoto atashika talasimu lako sampuli hii. Baada ya kushika sampuli hii, wewe ndio utakayekuwa unalisomea talasimu hiyo aya mara 313, huku unalipuliza ile talasimu na kumwambia Mungu, ee Mwenyezi Mungu, kwa siri ya aya hii na kwa miujiza ya aya hii, naomba ujalie hivi na vile, hivi na vile katika ile ambayo mimi naliendea kulifanya. Ukweli tu, baada ya kusema yote haya, naomba muhakikishe sana muamini, mtakuja kuona maajabu sana katika ulimwengu wa tiba. Kwa sababu tiba kwanza inajieleza. Yaani ukiwa mchafu tiba haiwezi kukupa majibu. Lakini ukiwa msafi ambao unakuwa na imani na kile unachokifanya, lakini pia kile unachokifanya unaamini tu mwenyewe kabla yoyote ilikuja kukuaminisha, utakuja kuona maajabu mengi katika ulimwengu wa tiba. Hususan ni talasimu ambayo mimi nimeliita uchawi wa biashara. Ni talasimu ambalo nimelifanyia kazi muda mwingi. Kwa majina naitwa Sir Bin Laden 786. Hiki kipindi tumeanza na tutafika pale ambapo kila mmoja anataka, kwa sababu wengi wanahitaji tiba ila hawakupata nani wa kumfundisha tiba. Kaeni sambamba na mimi, mtaelewa vingi katika ulimwengu wa tiba. Sasa baada ya kusema hayo yote, hii akaunti yetu ni akaunti changa sana, ni akaunti ambayo nimeamua kufungua kwa ajili ya kutaka mengi ambayo nyinyi hamyajui, nikuje kukufahamisheni. Lakini pia tiba ni siri. Kama tiba ni siri, mimi nimeamua siri ile kuifanya dhahiri kwa wote. Na hii kwangu naliita darasa huru pia, kwa sababu atajifunza yeyote mwenye kuhitaji kujifunza. Lakini pia cha mwisho cha kumalizia, msisahau kushare, kulike na kusubscribe. Asanteni.